Lakini kwa kuwa kama nilivyosema nyota wetu ni mshabiki wetu, tumuwahenga henga tena, tukiamini mwana Simba anahitaji kuchangia klabu yake ndani ya uwanja kuishangilia. Tumeweka kiingilio cha chini shilingi 4,000. Tumeshuka kile cha ligi na tumeshuka sana kile tunachofanya tukicheza na Yanga, tumeweka cha shilingi 4,000. Kwa nini? Mimi niwapeni mfano. Juzi Morogoro kiingilio kwa 5,000 kule cha chini. Lakini nje kuna watu wanalangua tiketi za shilingi 7,000 na tumewakamata. Hapa tuliweka kiingilio mechi ya mwisho na nani sio 3,000. Kuna mtu analangua tiketi 5,000. Guys, nani anaongea kwenye press yangu? Kwa hiyo tunataka mshabiki aje kuichangia klabu yake, sio kwa kutembeza bakuli, kwa kulipa kiingilio halali cha shilingi hizi 4,000 tu. Ajua watu kwa mitandaoni nikishataja watu hiyo kiingilio ghali. Guys, mechi na Lipuli 5,000, mshabiki anakwenda. Mechi na Yanga kiingilio 7,000 na Simba ndo tuliojaza uwanja. Yanga walikuwa si 20 si 17 wamejificha kwenye ukao. Wamekaa kaa ndege alionyeshwa na mvua hivi wanakaa. Wanagudema gude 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 gude. Hawajui watafungwa saa ngapi. Sisi tulijaa pale. Sasa sitegemei mwana Simba 4,000 akaanza, oh, unajua amna shekhe, changia klabu yako. Yupi mwanachama wa Simba mshabiki aliyotembezewa bakuli achangie klabu? Sasa huwezi kushia mshabiki ambaye huwezi kulipa 4,000 kuona big match Simba na TP Mazembe. Nitakuwa very disappointed. Tunawahenga sana. Halafu kuna utamaduni. Ni Tanzania peke yake watu wanataka kulipa kiingilio siku ya mechi, wanataka kuingia uwanjani siku ya mechi, alipe kiingilio. Mmeona zogo lilotokea Tanzania na Uganda, Taifa Stars na The Cranes. Watu 60,000, 50,000 wote wanataka kulipa kuanzia saa 8 mpaka saa 10. Lazima msongamano utakuwa mkubwa. Naomba washabiki wetu tuwe na utamaduni wa kulipia mapema tiketi. Leo vituo vyote vya Selcom vishaanza kuuza tiketi. Vyote, Dar es Salaam nzima, nchi nzima. Nunua tiketi yako kwa agents mapema, ili wewe mpaka Ijumaa tuwe tumeshafunga, tunajua kwamba tushauza tiketi zetu 57,000 kama alivyotuambia Mheshimiwa Rais juzi Ikulu. Tunakuwa tushajua watu 50,000 washakata tiketi kuliko watu wote. Alafu sio kwamba Jumamosi waje asubuhi, wote wanakuja kutoka saa 7 mpaka saa 9. Hawa watu 50,000 hatuna uwezo wa kuafford wote, huku kata tiketi, huku watu msongamano. Kwa hiyo tungewashauri, tumetangaza viingilio mapema, watu wakate tiketi zao mapema. Tanzania tujizoeshe utamaduni huu. Mpira ni mchezo wa starehe. Nataka kuja Jumamosi saa 7 kasorobo, alafu analalamika kweli tiketi hakuna, why hujakata toka leo? Kuna katamaduni fulani hivi wa Tanzania tumekazoesha. Nakumbuka wakati ule ilipoanzishwa mambo ya vitambulisho vya taifa, tumepewa deadline mpaka sijui tarehe ngapi, hakuna mtu alienda. Lakini ile wiki ya mwisho ile ndio msongamano, siku tatu za mwisho walivyoanza kutumia luku, kila mtu siku mbili za leseni za biashara. Hatuna utamaduni, tunatangaziwa mapema, lakini na mimi nitaipush kweli kwenye social media, nitapush, nitakwenda kwenye vyombo vyenu vya habari, nitasema, nitarudia ili watu wajae kwa wingi, lakini wanunue tickets mapema. VIPB 10,000, 10,000. VIPA 20,000, 20,000. Kama kawaida tuna tickets zetu za Platinums 100,000 ambazo zinakupa hiyo access ya kupaki pale Serena, ukachukuliwa na luxury coach, ukapewa na jezi yako, mbele una escort ya polisi kwenda na kurudi, na ukawa entertained mule ndani kwa soft drinks na vitu vingine. Tume create hili jambo na unaona linaanza kuingia. Hata juzi mechi ya Stars ilikuwepo. Kwa hiyo mimi naomba, hii ni mechi kubwa ambayo labda kwa mwaka huu haijawahi kufanyika. Simba na Mazembe sio mechi ya mchezo. Na Mazembe wana historia nzuri against us.
Mara mwisho tukutana nao 2010 na 11 nadhani. Watufunga wakatoa kwenye mashindano. Lakini tukapata faida. Tulimuuza star wa nchi, nahodha wa nchi, Mbwana Ali Samatta, wakati ule kwa dola 100,000. Na tukawa tunaendelea, akiuzwa tena mzee kuna kipasenti kinakuja tena Simba. Labda wengine hamjui hilo. Tulipata faida. Tukajenga muunganiko mzuri, na sio yeye tu, tulipeleka na Patrick Ochan yule Mganda, naye tukauza kwa dola laki. Hatutarajii kumuuza mchezaji kwenye mechi na Mazembe, sababu sisi na Mazembe sasa hivi tuko at par. Hajulikani nani atamnunua mwenzie. Sasa sisi tuna uwezo wa kumnunua sasa hivi Tresor Mputu, star wao. Yes. Tuko at par. Wakati ule sisi tulikuwa tuko hivi, sasa hivi tuko hapa. Na mpaka mwakani baada ya miaka miwili sisi tutakuwa mbinguni, wao watakuwa kaburini. Tunakimbiza hasa. Huwezi kununua mchezaji kirahisi rahisi wa Simba Sports Club. Sio ile zamani anakuja hapa, alikuja yule rais wao anaitwa Katumbi. Baba anamtaka huyu, siku ya pili tukamalizana tukampa. Sasa hivi hawezi kuja Katumbi akatuambia sisi mimi namtaka Kagere. Tutamuuza bei gani? Kagere dola milioni 8 anayo. Kwa hiyo ni mechi kubwa, kila mtu ajue hivyo. Mmeendelea kutusaidia sana Simba, na mimi katika mechi hii nitawashauri wenzangu, kwa kuwa waandishi wa habari wanafanya kazi kubwa ya kuihype mechi zetu, na kwa kuwa bila wao watu hawaji, tuwatengenezee ka mfumo fulani hivi cha kutobughudhiwa bughudhiwa, kwa sababu tunasikia malalamiko wanabughudhiwa katika baadhi ya mechi zetu. Sasa mimi kama mtu ninasimamia mambo ya habari, nisingependa kuona wenzangu ninaofanya nao kazi na wanaofanya kazi kubwa kuzitangaza mechi zetu wanapata bughudha. Nitawatangazia kaji utaratibu maalumu ambacho kitawafanya sasa mkija kwenye mechi mpate kufanya kazi zenu bila kubughudhiwa. Lakini na nyinyi mjitahidi basi kuwa na vile vitambulisho mahsusi. Sasa unatoka tuna kitambulisho chako cha nanipa tabu. Sababu wengi wanaweza kulalamika kija pale kitambulisho hana. Mimi hukuniona kwenye press yako. Sasa unafanya kazi wapi? Lakini kwa wale waandishi mahsusi maalum nitawatengeneza utaratibu ambao lazima na nyinyi mpate hiyo heshima. Mnafanya kazi kubwa sana. Lakini la kuongezea, najua kuna baadhi ya mashabiki watataka kwenda Lubumbashi. Lubumbashi tofauti na Kinshasa. Lubumbashi kunaendeka na mabasi. Leo mwenyekiti wa club alikuwa ananieleza asubuhi kwamba washapata luxury coach yenye uwezo wa kuingiza watu 48 tu, ambayo itawachukua watu siku ya Jumatano ijayo, nadhani itakuwa tarehe 10, itawapeleka Lubumbashi, wataingia kule Ijumaa, wataangalia game Jumamosi, Jumapili watageuza. Kwenda na kurudi ni dola 100, ni 220,000 kwenda na kurudi. Kama nimemuelewa vibaya, kama kwenda peke yake 220,000 sio, lakini nakumbuka na sio nakumbuka, naamini kwamba aliniambia 220,000 return ticket kwenda na kurudi. Na gharama kule kwa siku hotelini ni dola kati ya 20 mpaka 25. Kwa hiyo kwa siku mbili zile itakuwa kati ya dola 40 mpaka 50. Plus na matumizi ya chakula njiani na kule labda dola 50 nyingine. Kwa hiyo almost $200 unakwenda na kurudi na kula na kulala Lubumbashi kuishangilia timu yako. Mwisho, kwa wale washabiki wetu na wanachama wetu wanaotaka kwenda kujiandikisha, ni siku ya Jumatatu saa 8:30 mchana hapo ofisini club. Muhimu uwe na pasi yako ya kusafiria, utafute na visa. Kama utahitaji visa ya kusimamia club, uje hapa mapema utueleze, uache pasipoti yako na hiyo gharama ya utoaji wa visa ambayo nadhani haipungui dola 50, na visa ya Kongo inapatikana only siku moja siku mbili. Kama idadi ya washabiki itakuwa wengi zaidi, tutaongeza magari mengine.
Tunawaambia mapema kwa sababu mechi hizi zinakuwa kila baada ya wiki moja. Kwa hiyo hatuwezi kusema baada ya matokeo ya kishakutwa. Kwa hiyo tunawaambia mapema wale wenye nia wajijue hilo, wajipange ili tuweze kwenda kuishangilia timu yetu. Mwisho kabisa niwaombe tena na tena watu waanze kukata tiketi zao mapema. Kikosi tayari kipo Morogoro, kinaendelea na mazoezi. Kesho tunacheza mechi ya ligi na JKT Ruvu Jamhuri Stadium. Nafahamu hii ligi ya Tanzania huku ni time tu, kifika mpaka mwezi wa 5 kwenye 16 tarehe 17 watakuwa washatukabidhi ndoo yetu, no doubt. Hii sina shida nayo. Mi shida yangu ni ubingwa wa Afrika, ubingwa wa Tanzania no doubt. Hamna mtu anaweza kaizuia Simba, hakuna. Narudia tena kwa herufi kubwa, hakuna. Simba ndiye atakayekuwa bingwa wa ligi kuu ya Tanzania, no doubt, 100%. Nasisitiza tena, hakuna wa kutuzuia kwa mabingwa wa ligi kuu, hakuna. Kama mnabisha nyinyi shauri lenu, lakini nakwambia ni hakuna. Tunacheza kichampioni. Kocha wetu jana akasema tunacheza kibingwa. Kum, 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 kum. Kama vile Bruce Lee. Kama mabingwa kweli tunacheza, si mnaona? Hakuna. Hatufizisi mpaka penati kufruki. Sasa tunacheza kama bingwa, ukija unapigwa tu. Ligi hapa. Hapa kwa sisi level yetu iko mbali sana. Sisi tuko kina cha milioni, wengine wako cha kwanza huko. Wengine wanaongoza kwa idadi ya michezo, sisi tutakuja kuongoza kwa mpaka by May mtatukabidhi kombe, sawa? Asanteni. Any question? Nimaliza mie. Nimaliza mie.